Jamaa alijiangalia kwenye kioo na kujikuta ana mimba, akazimia hapo hapo. Kuja kuzinduka tena kujiangalia, bado mimba anayo. Hivi ushawahi kuona mwanaume ana mimba? Ye jamaa hii mimba aliipataje? Mbona mke wake amechanganyikiwa sana? Sasa tuungane na mimi katika mzigo huu tujue ni nini kilichotokea. Bwana, hii ni familia. Huyu mwanaume alikuwa ni mwanasheria, yani wakili. Mwanamke wake alikuwa tu ni mama wa nyumbani, na leo hii huyu mwanamke alikuwa na mimba. Hii mimba ilikuwa ni ya miezi 9 kabisa. Yani ilikuwa anakaribia kujifungua, yani amebakiza wiki chache tu ili mwanamke ajifungue. Sasa mume wake alikuwa busy sana. Unajua kama wanasheria muda mwingi sana wako busy sana kusolve kesi, kusimamia kesi. Kuna mtu alikuwa anagonga mlangoni. Yes, huyu mwanamke akaamua kunyanyuka kwenda kumfungulia kwa sababu alikuwa ni mtu wa chakula. Ila huyu mwanaume ni alikuwa tangu amefika ametoka kazini, muda wote yuko na simu tu, yuko busy. Mwanamke akachukua simu yake akaiangusha chini akaipasua pale pale. Jamaa alishangaa sana kuona mke wake ameweza kuipasua simu. Na mke wake akawa anafoka anasema, "Yaani wewe unijali, mwanaume gani mimi na mimba nimebeba mtoto wako? Muda wote uko busy tu na kazi zako." Yule mwanaume akaanza kulalamika na yeye, "Unavunjaje hii simu? Unajua hii simu ina kazi. Unajua hapa nilikuwa kazini, muda tunakutafutia hela ya kuweza kukutunza wewe." Walianza kufokeana sana. Huyu mwanaume anaona ni kama anaonewa, yani yeye kabisa kutafuta hela ili amtunze mke wake, na mke wake naye anaona kama anaonewa kwa sababu yeye kabeba mimba. Ila huyu mwanaume ni kama amsikilizi wala amzingatie muda wote. Kwa hiyo libaki kulaumiana sana na kila mmoja akawa anaona kama mwenzake anakosea. Walitukanana sana na hadi mwanamke akawa anamwambia mwanaume, yaani mimi ningekuwa mwanaume wewe ningeweza kumtunza mwanamke wangu vizuri, na mwanaume akawa anamwambia mwanamke kwamba hata mimi ningekuwa mwanamke kama wewe ningemtunza mke wangu vizuri. Yaani kila mmoja alikuwa anaona mwenzake kwamba hafanyi kazi yake vizuri. Walianza kutukanana na walibishana kwa muda mrefu sana. Hii jambo ilifanya katika maisha yao ya ndoa yawe magumu sana katika kipindi hiki ambacho tayari mwanamke ana mimba na kila mmoja alikuwa anaona kwamba kazi ya mwenzake haifanyi vizuri, na wakawa naomba kabisa, kila mmoja akasema kwamba mimi ningekuwa mwanaume ningefanya kazi yangu vizuri, na mwanaume akasema mimi ningekuwa kama wewe mimba isingekuwa inaweza kunitesa, mimi ningeweza kukaa na mimba muda wote na bila kuteseka na kuongeongea na kulialia kama wewe. Yani kila mmoja akaanza kumlaumu mwenzake, akaona kabisa mwenzake anakosea. Ilivyofika wakati wa usiku, baada ya mizozano ya muda mrefu, usiku wa manane, kuna jambo la ajabu lilitokea. Yule mwanaume alihisi haja na akaamua aende chooni, ila kumbe kuna kitu cha ajabu kimetokea. Yule mwanamke alivyoamka akajikuta hana mimba, ila mwanaume alivyoamka yeye kujiangalia vizuri akajikuta ana mimba. Ndio pale pale yule mwanaume akazimia. Kuja kuzinduka akajua anaota, kuangalia ukweli ni kwamba tayari ile mimba ilihamia kwa mwanaume. Yani ni kama jambo la ajabu usiku umetokea, ni kama Mungu amembadilisha, mwanaume amepewa mimba na yule mwanamke amepewa kazi ya uwakili. Yani kila mmoja akapewa kazi ya mwenzake, kwa sababu mchana mzima si walilaumiana. Mungu akaamua abadilishe ili kila mmoja aone mwenzake anapitia nini. Yule mwanaume aliteseka sana, alilia mno na alijishangaa kukutana na mimba, na yule mwanamke naye hakuamini kilichotokea. Sasa mwanamke ni wakili, mwanaume ana mimba. Kumbuka mwanamke hajui chochote kuhusu kazi ya uwakili, ila mwanaume naye hajui chochote kuhusu mimba. Yaani walichokiomba mchana Mungu ameweza kukitimiza wakati wa usiku, na sasa maisha yakaanza kuendelea. Yule mwanaume alikuwa anakaa tu ndani na mimba, na alikuwa mara anajisikia kula vitu vya uchachu, mara ajiangalie kwenye kioo acheke, yani alikuwa haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na huyu mwanamke naye jambo la ajabu lilitokea sana kwa upande wake. Leo hii wakaamua muite dokta nyumbani kwa sababu ilikuwa ni aibu kwenda hospitalini. Dokta kuamini kusikia kwamba mwanaume ana mimba, na dokta akawa anawaambia, yani tangu mimi naanza kazi ya udaktari sija kusikia kwamba kuna mwanaume ana mimba au mwanaume ana tumbo la uzazi. Dokta alishangaa sana na alikosa majibu hata alipoulizwa maswali, na dokta akaamua tu aage aondoke, kwa sababu alivyopima kweli kwenye tumbo aliona kabisa kuna mimba, ila hajui mimba imeingiaje au itatokaje au muda wa kujifungua huyu mwanaume atajifunguaje. Yani ilibaki maswali katikati yao na wote wakabaki wanatazamana tu. Dokta alishindwa hata kitu ambacho alikuwa anataka kuwaambia, kwa sababu kila anachowaambia hata dokta mwenyewe yeye haelewi. Wakaamua wamlete mganga, maybe wakaamini kwamba ni mambo ya kishirikina, wamlete mganga. Mganga piga sana manyanga, mganga alifanya kila kitu, ila mganga yeye mwenyewe alishindwa kutatua hili jambo. Yani mganga aliwaambia kabisa, mimi siwezi na sijui hili jambo linatokanaje, na mganga akaamua kuwapa tu masharti magumu ili washindwe, kwa sababu hii kazi aliona hata kwa upande wake yeye haiwezi. Kumbuka mwanaume ana mimba na mimba ya mwanamke imeshaama. Wanandoa wawili wamebadilishiwa majukumu kwa sababu walilaumiana sana. Mungu aliona kilio chao. Sasa mwanamke ndo akawa kama mwanaume, anamcomfort mwanaume.
Usiku akiwa amelala yule mwanamume, mimba ikaanza kumsumbua, akamwamsha mke wake, akaanza kumwambia nataka supu ya samaki, ila hiyo supu ya samaki isiwe na samaki. Yaani mtu anataka supu ya samaki isiyokuwa na samaki. Akaanza kumwagiza vitu vingi sana kama wamama wajawazito wanavyosumbua. Sasa huyu mwanaume ndo anamsumbua mke wake. Mke wake ili aende jikoni, ili aende jikoni kwenda kuandaa, alisikia sauti ya risasi. Yule mwanamke akaamua kukimbilia tu kitandani kulala. Unajua wanawake waoga, na unajua nyakati za usiku nje huwa kuna mambo mengi yanatokea. Yule mwanamke akamwambia kabisa, mimi siwezi kufanya chochote, naomba nilale tu, kesho mimi tutaangalia tunafanyeje. Mwanaume alianza kulalamika sana, unajua tena tabia za wajawazito. Leo hii wameamua kuwaleta watu wa kanisani ili waje kufanya maombi, wakiamini huenda hawa watu wanaweza kalitimiza hili jambo. Unajua tena watu wa kanisani wa praise and worship wakaja na killing light chao ili wafanye maombi wakiwa zao live, wanatangaza neno la Mungu. Na walijua kabisa mimba anao mwanamke, ila kuambiwa kwamba mimba anao mwanaume hata wao hawakuamini. Moja kwa moja wote walichanganyikiwa, yani hata maombi yaliishia pale pale. Watu wa kanisani kabisa wakaamua kukimbia kwa sababu wakaona huu msala hata sisi hatuuwezi. Sasa kumbuka, sasa huyu mwanamke ana kazi ya kiume na huyu mwanaume ana kazi ya mwanamke. Yaani wote wamejikuta katika saiko ambayo hata wao hawajui wanatokaje. Jamani, msipende kumlaumu Mungu au kusema bwana kitu fulani mimi ningepewa ningeweza. Ukipewa kiukweli, huyu jamaa aliteseka sana na aliamini kabisa kwamba huenda asingeongea yale maneno makali, hakuna jambo ambalo lingetokea, ila mwanamke wake hakumwacha. Kiuhalisia wanandoa wanapendana sana, sio kwamba hawapendani, ila unajua kuna yale mambo ambayo yanatokea katikati ya ndoa, lazima kila mmoja huenda akawa mkali au akamtamkia mwenzake maneno ya kalaa ambayo yakasababisha mambo kuwa mengi sana, ila kiuhalisia au wote wanapendana na mwanamke anampenda sana mume wake, japo mume wake sasa hivi ndo kawa na mimba na kawa ni msumbufu mno, na mwanaume ameteseka sana kiasi kwamba hadi mwenyewe kuna muda anamuomba Mungu tu, anamwambia Mungu, ingewezekana ili tumbo lisingekuja kwangu kwa sababu haya majukumu siyawezi, japo niliyataka. Nakumbuka hii mimba ni ya miezi 9, imebaki wiki chache tu ili ajifungue. Sasa mimba iko kwa mwanaume. Je, huyu jamaa atatoboa? Je, ataweza kujifungua? Na mwanamke akawa anaendelea kufanya kazi ili mwanaume wake aweze kula. Sasa mwanaume yeye yuko zake tu anatafuna vitu vikavu, anafurahi mwenyewe, yani zile tabia za mama wajawazito huyu jamaa ndo kazichukua kama zilivyo. Yaani akikama acheke mwenyewe, mara atafune vitu, mara akafungue friji alale pembeni ya friji apate ubaridi. Yaani unajua tena mimba inavyotesa. Jamaa alikuwa anateseka kishenzi, ila hana cha kufanya. Na mwanamke naye akawa anajitahidi anasoma soma ili aendelee kufanya kazi ili aweze kumlisha mwanaume wake. Na mwanamke naye aliona ana makosa sana, kwa sababu aliona kabisa bila kuongea yale maneno huenda ile jambo lisingetokea, na yeye mwenyewe anateseka tu, ajui anapataje hela. Hata hiyo kazi ambayo anayo alikuwa nayo mume wake, yeye hawezi kuifanya kama mume wake alivyokuwa anaifanya. Kwa hiyo wote wakajikuta wanajilaumu sana. Sasa miezi 9 imefika, siku ya kujifungua imefika. Mwanaume anasikia uchungu wa hali ya juu, ila hawezi kujua, yani hajui ni namna gani ataweza kujifungua. Ameletwa mkunga kwa ajili ya kuzalisha. Mkunga mwenyewe alikuwa amini kwa sababu ameletwa, afu anaambiwa mwenye mimba ni mwanaume, kwa sababu mkunga akazimia pale pale. Hajawahi kuliona hili jambo tangu anazaliwa. Mkunga kazimia, mwanaume uchungu umefika, muda wa kujifungua umefika. Mwanaume anapiga kelele huku huku, mkunga amezimia. Mwanamke ikabidi akamwamshe mkunga ili aje kuifanya kazi ya kuzalisha. Sasa mkunga yeye mwenyewe haelewi kwamba muda wote anauliza huyo mtoto atatokea wapi, kwa sababu hapa haoni shimo lolote, akiangalia chini haoni mtoto atatokea wapi. Kwa hiyo mkunga muda wote akawa amechanganyikiwa tu, mara kimbie kimbie ndani, haelewi anazalishaje, yani kashachanganyikiwa. Huyu mwanamke naye kachanganyikiwa, yani hawa wote wamechanganyikiwa. Mkunga ikafika sija kaanza kulia tu, analia tu, mwanaume analia, yani hawajui wafanyeje, kwa sababu hapa uchungu umefika, ila mtoto anatokea wapi au atajifunguaje? Hilo ndo swali ambalo lilikuwa kwa kila mmoja, na wote wakajikuta analia. Yule mwanamke naye alikuwa analia sana kwa sababu alikuwa haelewi mume wake atajifunguaje. Sasa humu ndani pakawa tu kuna mizozano, ghafla giza likaingia, yani giza likaingia linakuja kuwaka hivi, mwanga unakuja kuonekana, anajikuta mimba imeshaama, mimba imerudi tena kwa mwanamke, na yule mwanaume anajikuta hana mimba. Jamaa alifurahi sana, akaanza kupiga kelele, akaanza kukimbia kimbia ndani, yani alifurahi sana kwa sababu mimba imeama na mimba imerudi kwa mwenyewe. Ni kama Mungu ameamua kuwarudishia kila mmoja arudi kwenye majukumu yake. Jamaa alifurahi sana. Sasa muda wa kujifungua kweli umefika kwa mwanamke naye mwenyewe akaanza kupata shida pale pale.
Bwana, huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Mzigo wetu unaisha, inaonekana kwamba mwanamke mimba imerudi kwake na jamaa ana mimba na muda wa kujifungua umefika. Huu mzigo ni moja kati ya funzo kubwa sana ambalo natuonyesha kabisa katika maisha bwana, huwezi ukabeba majukumu ambayo sio ya kwako. Yaani usije ukaona mwanamke akiwa na mimba anajifanyisha au mwanaume akiwa anatafuta hela na kutafuta hela wewe mwanamke ambaye mwenye mimba, basi mwanaume anajifanyisha. Ndio maana hili funzo nikaipata hii familia, ilikuwa ni moja kati ya pigo kubwa sana ambao walikutana nalo katika maisha. Mimi nafahamika kama CRUZMASTORY. Cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata recap bora na za kijanja zaidi. Ila katika upande wa description sisi tutakuwekea linki na channel ambayo unaweza ukaenda kuangalia full movie. Hapa tunakupa recap ili uweze kuelewa. Unajua recap inafanya mtu uweze kuelewa movie kirahisi sana, ili hata ukienda kuangalia full movie uelewe ni kitu gani ambacho unaenda kukiangalia. Mimi nafahamika kama CRUZMASTORY, ndo storyteller wako katika hii recap yetu ya leo.